Sina wasiwasi na squad ambayo Simba wako nayo. Though ukiniambia pengo nitakwambia Simba walimhitaji zaidi Chama based on system waliokuwa nayo kwenye michezo waliocheza. Nafikiri Chama ndio mtu ambaye angeweza kuwalainishia vitu vingi. Wanamkosa na wameshamkosa kwenye baadhi ya michezo, kwa hiyo haiwezi kuwa excuse. Wameshashinda hapa goli 3 dhidi ya ASEC, kwa hiyo haiwezi kuwa excuse kwenye mechi. Watu tumekosa Chama tuka no. Squad waliokuwa nayo bado inanishawishi kwamba inaweza kufight na Berkane. Issue yangu ni mpango.
Na ongezeko pia la Larry Bwalya ambaye pia amerejea.
Larry Bwalya, yes, na amerejea. Kwa hiyo hofu yangu mimi ipo kwa Pablo. Yaani namna gani Pablo amejiandaa kushindana na Ibenge, sio namna gani kina Larry Bwalya amejiandaa kushindana na kina Ba. Yaani mimi kwenye pitch wachezaji sioni kwamba wanaweza wakapata hofu kubwa sana Simba. Hofu kubwa ipo kwenye mpango wa mechi hapa kwenye benchi la ufundi. Hii mechi ina pressure kubwa sana sana, na ndio maana hata Gilbert tumegusia hapo kwamba tayari fununu zinaeleza kule Morocco anaweza akaondoka Florent Ibenge kama atafungwa na Simba. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao ambalo yeye Berkane ndio anaongoza sasa hivi. Berkane tayari amecheza mechi mbili za nyumbani na ana pointi 6. Sio, unaelewa eh? Simba ana mchezo mmoja tu wa nyumbani katika mitatu aliocheza ya kwanza na ASEC ana pointi 4.
Na ASEC Mimosas.
Hivyo hivyo kwa ASEC amecheza mchezo mmoja tu nyumbani kwenye mzunguko wa kwanza wa kundi lao, mbili kapiga away, kapiga na Genda Marine away, kapiga na Simba away, amempiga tu Berkane pale nyumbani.
Away, yeah.
Kwa hiyo hawa watu ambao wako nafasi za mwisho wana nafasi nzuri ya kushinda michezo yao miwili ya nyumbani inayokuja, wakatai pointi zako ulizokuwa nazo nyumbani, sababu Berkane ana pointi 6, ukiada huo mchezo wake mmoja wa nyumbani unaobakiwa nao, which is tutabiri kwamba atashinda, atafikisha pointi 9 ambazo Simba akijumlisha michezo yake miwili ya nyumbani anafikisha pointi 10.
Yeah, anakuwa kishamzidi.
Sura nielewa, anakuwa tayari kashamzidi. Alafu ASEC ana pointi 3. Akishinda michezo yake miwili tayari ameshamfikia Berkane.
9.
Kwa hiyo sasa makadirio ya Morocco wanasema no, kama kuna mahala hatukwenda sawa kwa quality waliokuwa nayo, nafikiri wanahisi wanahitaji alama moja ya ugenini. Nafikiri Berkane wanahisi wanahitaji alama 1 au 3 za ugenini.
Na kinachowasumbua zaidi Berkane ni kwamba hiyo game ambayo itakuwa imebakia moja ya mkononi mwao anayekutana na ASEC nyumbani kwake.
Na ASEC, yes.